Ni mara nyingine tena mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tunakutana tena na kuweza kuzungumza mengi, lakini hususan kuhusiana na mpira wa miguu, na leo hii utakuwa nami MVP wa muda wote Thurea Dabas nikikukaribisha kwa hapa ambapo tunaanza mpaka pale tutakapofikia tamati. Lakini leo tutakuwa naye Ramadhan Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Karibu sana.
Shukran, asante sana.
Vipi hali?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Kama siku tele.
Niko vizuri, wamekumisi watu.
Karibu tena. Asante sana. Karibu tena na tena.
Naam, asante sana, asante sana.
Na mzee wa data.
Naam.
Kuna huyu mchezaji Kipre Junior.
Naam. Kipre Junior, yes.
Naam, Kipre Junior ambaye anatokea katika kikosi cha Azam.
Yeah.
Nadhani tumeweza kumuona katika msimu huu ligi NBC Premier League 23 24.
Ndio. Yeah. 24. Naam.
Kwa kipindi hiki ameweza kutuonyesha maajabu, niseme maajabu kwa maana umahiri wake umeweza kuonekana vizuri zaidi tofauti na ule msimu uliopita.
Naam. Naam. Msimu uliopita. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Na ameonyesha mchango mkubwa, naweza kusema hivyo kutokana na assist alizopiga, magoli ambayo ameweza kufunga.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni nyota huyu kutoka kikosi cha Azam FC.
Hakika. Yeah.
Ameweza kufanya maajabu hayo ambayo nimekwisha sema, na mpaka sasa tunavyozungumza Azam iko kileleni kwa pointi 28 dhidi ya wapinzani wao Yanga wakiwa na pointi 24.
Yeah. Yeah. Na 8, yeah, ni kweli. Naam. Na 4, ndio.
Je, katika hili ambalo naweza kusema sasa kwamba Kipre Junior ameonyesha mchango mkubwa sana na mchango wake umeweza kufanya Azam kuwa pale kileleni.
Ndio. Ndio. Juu kilele. Ndio.
Je, ni kweli niko sahihi katika hili?
Hakika uko sahihi. Jibu kwa ufupi kabisa naweza kusema hivyo kwamba Kipre Junior, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, umri wake miaka 24, goli lake lenye nguvu ni la kulia, lakini akitumika zaidi kama kiungo mshambuliaji kutokea pembeni kushoto.
Ndio.
Amekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya Azam, na kwamba yeye ni miongoni mwa wale wameifanya Azam leo hii hapa tunapozungumza wapo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kucheza mechi 12 wana pointi 28, mabao 31, wakifuatiwa na Yanga ambao wao wamecheza mechi 9 wana pointi 24, mabao 26, wameruhusu mabao 5. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ninachokisema mimi Ramadhani Mbwaduke mzee wa data naungana na kauli yako yewe MVP wa muda wote kwamba ni kweli Kipre Junior ni miongoni mwa wachezaji walioifanya Azam leo hii iwepo pale kufikia raundi hii kwao ya 12.
Naam.
Timu nyingine zina raundi ya 10, nyingine 11, nyingine raundi 9 kama Yanga.
Naam, na katika hilo ambalo umeweza pia kukubaliana nami kwa hiki ambacho nilikuwa nataka nikifahamu pamoja na watazamaji.
Ndio. Ndio.
Je, kama ni kweli kivipi?
Yeah.
Labda utueleze kwa ufupi kiasi kwamba watazamaji wapate kuelewa.
Wow, uko vizuri.
Ndio.
Ni kwamba mpaka hapa tunapozungumza Azam wamecheza mechi 12, lakini mimi nakumbuka takwimu kwa mfano kabla ya kucheza mechi yao ya 12 waliocheza jana dhidi ya JKT Tanzania na kushinda 2-1. Kipre Junior katika mechi 11, maana nazungumza kabla ya mechi ya jana dhidi ya JKT Tanzania, Azam alikuwa amecheza mechi 11, yeye alikuwa amecheza mechi 9. Katika mechi 9 alizocheza, dakika alizocheza, wajua ni ngapi?
Ndio.
Ni 426. Kwa dakika hizo 426 kwa mechi alizocheza alikuwa tayari ameshapiga mashuti 9. Katika mashuti 9 aliyopiga, 7 yalilenga lango. Katika mashuti 7 aliyolenga lango alikuwa ameshafunga mabao 4, lakini pia alishatoa assist 4. Kwa lugha nyingine alishachangia mabao 8 kati ya mabao 29 ambayo Azam walikuwa wamefunga. Kwa hiyo hata hapa tunapozungumza, kwa sababu katika wafungaji wa mechi dhidi ya JKT ya kuwemo, manake bado katika mabao 31 ambayo Azam wamefunga, yeye amechangia mabao 8 kati ya yale 31 waliofunga. Unaweza ukaona ni kwa namna gani amekuwa muhimu sana. Na kwa nini nasema kiwango chake kimekuwa bora bora sana? Kipre, wenyewe wanamuita jina lake kamili, Kipre Tiagori Emmanuel Zunon Junior.
Naam.
Alikuwa msimu uliopita wakati amesajiliwa na Azam kutoka katika klabu ya FC Soul ya kule Ivory Coast, katika msimu uliopita mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye alikuwa amepata nafasi ya kucheza katika mechi 22, na katika mechi hizo 22 alicheza kwa dakika 1394, akawa amepiga mashuti 28 kwa wapinzani. Kwenye mashuti 28, 15 alikuwa amelenga lango. Katika 15 aliyolenga lango, unajua amefunga mabao mangapi?
Mangapi?
Mawili tu. Halafu assist kwa maana pasi za mabao alikuwa ametoa 5. Kwa lugha nyingine alikuwa amechangia mabao 7. Sasa Azam msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara walifunga mabao 55. Yeye alichangia mabao 7 katika yale mabao 55. Ukiaweka katika asilimia hapo utaona ni asilimia takriban 12.7272, around asilimia 13. Sasa mabao 7 katika mechi zote 30 za ligi kuu, yeye akiwa amecheza mechi 22. Leo hii hapa tunapozungumza, nasema kabla ya mechi ya JKT, hata baada ya JKT, yeye ameshachangia mabao 8 kabla ya mechi ya JKT, kwa sababu kufunga 4, assist 4 ni mabao 8 katika mechi 9 alizocheza. Kwa lugha nyingine, mechi 9 tayari ameshavuka idadi ya mabao aliyofunga msimu mzima uliopita. Na mchango wake, kwa sababu Azam sasa hivi ana mabao 31, amechangia asilimia 26, kwa sababu mabao aliyofunga 4 na assist 4, maana yake amechangia mabao 8 kwa ujumla kati ya mabao 31. Ukiweka katika asilimia itakuwa 8 chini 31, ukizidisha mara 100 utakuta ni around asilimia 26. Maana yake mchango wake wa mabao kwenye timu tayari umekuwa doubled, ameuzidisha mara mbili kwa asilimia kulinganisha na msimu mzima uliopita, kama nilivyotoka kueleza. Msimu uliopita mchango wa mabao 7 jumla, kwa maana mabao 2 assist 5. Leo hii Azam hata nusu msimu haujafika, ndio kwanza na mechi 12, yeye amecheza mechi 10 sasa, maana yake baada ya zile 9 nilizosema ukichanganya na JKT maana yake mechi 10, lakini tayari mabao tu aliyochangia ndani ya Azam yashazidi mchango wake wa msimu mzima. Kwa hiyo huyu ni mchezaji ambaye yupo katika kiwango bora, uko sahihi kabisa uliposema yeye ni miongoni mwa walioifanya Azam ifike pale ilipo. Mechi 5 zilizopita Azam wamefunga mabao 18 katika mechi 5 zilizopita.
Naam.
Yeye ni miongoni mwa wale walioifanya ifike pale, kwa sababu ipo mechi moja hapo amepiga hat-trick mabao 3 peke yake. Nakumbuka Madam MVP wa muda wote, hizi hesabu unazitoa za mabao na assist, kwa maana pasi saidizi za mabao hazihusishi, kuna kitu tunaita pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao. Hapa tujamhesabia. Lakini pia anaporushana zifanya ambazo zinasababisha wapinzani sometimes wajifunge wenyewe. Mechi kabla ya mechi iliyopita hii waliocheza dhidi ya JKT, mechi ya nyuma yake, miongoni mwa mabao alisababisha ni yeye, alimaliza upande wa kushoto akapiga katikati, kuna beki kajifunga. Hizi hatujahesabia. Ukizihesabu na hizo lo, mchango wake unakuwa mkubwa zaidi. Kipre Thiagori Emmanuel Zunon Junior yupo katika kiwango bora sana kama ulivyotoka kueleza.
Na hakika tunaweza kusema ni nyota kweli kweli.
Ndio.
Umahiri umeweza kuonekana hasa msimu huu kwa yale ambayo umeweza kutueleza, na naamini watazamaji watakuwa wamepata kuelewa kwa uzuri kabisa.
Ndio. Yeah. Ndio. Hakika.
Asante sana mzee wa data.
Shukran jazilan.
Shukrani.
Kwa heri bwana.
Asante, asante.
Haya.
Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni ufafanuzi. Ulikuwa ni ufafanuzi juu ya kile ambacho tumeweza kumsikia kwa maswali ambayo nimeweza kumuuliza. Huyo ni Kipre Junior kutoka kikosi cha Azam FC. Lakini mtazamaji, hii ni session ya kwanza kwa sababu kuna maswali ambayo tutaenda tena kumuuliza mzee wa data Ramadhan Mbwaduke. Na katika miongoni mwa maswali hayo kuna tetesi zinasikika sikika kwamba Kipre Junior anahusishwa na kuchukuliwa na timu ya Yanga, lakini pia De Agosto ya Angola. Lakini kuna kitu hapa cha kujiuliza, Azam watakuwa tayari kweli kumwachia kutokana na hiki ambacho ameweza kutuonyesha msimu huu? Lakini vipi kama Yanga wakimchukua? Mtazamaji, usikose kuangalia session ya pili kwa hiki ambacho tunakifanya ni mwendelezo wa kipindi hiki cha kwanza. Kwa muda wote huo ulikuwa nami MVP wako wa muda wote Thurea Dallas, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike kuhusiana na Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mpaka wakati mwingine, chao.